Wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho Afrika, Yanga Sports Club hatimaye imefuzu hatua ya makundi kwenye michuano hiyo baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 ugenini. Yanga ilikuwa wageni wa Club Africain kutokea nchini Tunisia na ilikubali kulala kwa bao 1-0 lilofungwa na kiungo mtaalamu kabisa anayefahamika kama Aziz Ki baada ya kupokea pasi nzuri kabisa kutoka kwa striker Fiston Kalala Mayele dakika ya 79. Aziz Ki hakuanza kwenye kikosi cha kwanza ambapo aliingia kipindi cha pili na alionekana kuongeza umakini mkubwa sana haswa eneo la kushambulia ili kuweza kupata ushindi huo. Pengine matokeo hayo yamekuwa na faida na furaha kwa Yanga kutokana na kupata nafasi ya kwenda hatua ya makundi kwenye michuano hiyo, ambapo inaelezwa wachezaji wa Yanga baada ya kutinga hatua ya makundi mifuko yao itajazwa minoti baada ya kupewa ahadi si chini ya shilingi milioni 200 kama bonus ya ushindi. Yanga inatinga hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho Afrika baada ya kuondolewa ligi ya mabingwa Afrika na miamba ya soka ya Sudani Al Hilal. Mechi ya kwanza Yanga ikiwa nyumbani dhidi ya Club Africain kutokea Tunisia ilitoka suluhu katika dimba la Benjamin Mkapa na ikaenda kupata matokeo ya ushindi nchini Tunisia. Lakini nikumbushe tu, mara ya mwisho Yanga kufuzu hatua ya makundi shirikisho ilikuwa ni mwaka 2018. Kwa hiyo klabu ya Yanga imepata nafasi kubwa na nafasi nzuri ya wao kuweza kuitumia ili kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano hiyo. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Mimi naitwa Official Mariam ambaye kila siku nakupa update ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania.
Aziz Ki Stefan amemtafuta Faridi Musa, ameudhibiti, anaangalia sasa Farid Mussa afanye nini? Farid Mussa kamdanganya mpinzani. Salum Abubakar anaojaza ndani kule, Fiston Mayele set up kwa kichwa, anaojaza ndani kule, Aziz Ki Stefan! We nani aliwakatia tamaa wananchi? Nani aliwakatia tamaa wananchi? Wananchi hawa hapa, wananchi hawa hapa kwenye ardhi ya ugenini. Farid Mussa Malik anatengeneza mpango, unakwenda kwa Salum Abubakar. Fiston Mayele anafanya setup mujarab, anakutana nayo Stefan Aziz Ki, mwamba kutoka Burkina Faso, anaweka mpira katika wavu. Mlinda lango Hussein Moezi unamshinda, mpira unajaa kambani. Wananchi wanatakata, wananchi wanatakata. Popote pale ulipo mwananchi, jipige kifuani mara tatu, sema sisi ni wananchi, sisi tunaiwakilisha Tanzania, sisi tuko hapa kuhakikisha tunakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika.